Your Excellency, for your information, tulitahiriwa na hii mtu lakini ni kama aliwacha kanisa kidogo, lakini hayuko mbali sana. Mheshimiwa Rais, viongozi wote walio hapa, bishop wetu na pastors wetu wote, waumini wa AIC Annex na wakaaji wa Eldoret wote, chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Rais, mimi sina maneno. Unajua ukiwa area unanipimianga hewa sana. Lakini wakati ya huko mimi nakuanga mwenyewe hapa. So nataka niseme tumeshukuru sana. Nataka kwa sababu Rais, tuko na kanisa kama sita. Na tulisema na viongozi wa hapa tujenge kanisa sita ama 10, kanisa nzuri yenye ukiingia kwa barabara ya Nairobi Road unaona kuna kanisa mzuri kwa hiyo barabara. Ukiingia kutoka Kipkorgot, kutoka Kitale na kule kwingine zote. Mimi nataka niwaombe waumini. Tuko hapa leo, tumekuwa hapa mwaka jana. Nimefurahia sana vile Omondi amesema. Mimi najua hii kanisa na Kipkorgot, Nation, ile ya Kesses, Kapsabet, ya Kapsabet imeisha. Tunakuomba ukuje utufungulie. Na ile ya Kapchorwa pia inaendelea vizuri. Nawaomba kama waumini wa kanisa. Unajua waumini wengi wanatoroka wakati ya kujenga kanisa. Msitoroke, mkae hapa. Vile Omondi huwa ananipatia report, niko na imani kubwa sana. By December hii kanisa itakuwa imeisha. Alafu tukuje tufungue. Na Omondi nimeona hapo mbele kuna nafasi. Mungu akikujalia, akitujalia vizuri, ujenge kama mall kadogo hapo. Ndio pastor akuanga na suti mzuri, viatu mzuri, bishop pia anapata extension, kanisa inakaa sawa sawa, si ndio? Na mimi nataka nikushukuru Rais. Unajua tuko tumepanga kuja hii anniversary. Lakini juzi wakati tuliongea nikakuomba nikakuuliza unakuja mazishi ya Chebukati. Ukipata nafasi kuja tuombe pamoja. Na akaniambia sawa. Hata nikawa na wasiwasi amesema sawa ama nimesikia mambo yangu. Lakini nikapigia Omondi nikamwambia Omondi basi ujipange. Pongezi ndugu yangu Omondi. Mheshimiwa Rais, sisi tukiwa hapa Uasin Gishu, sisi tayari tulishaungana. Ukisikia huyo Omondi anasema yeye ndio chairman wa area, ni ukweli. Huyu jamaa tumetoka naye mbali sana. Tumeshirikiana kibiashara, tumeshirikiana hapa nyumbani kuanzia tukiwa wadogo mpaka sasa. Mimi nataka niwaulize, tusipoungana, mtu kama Omondi huyu ataenda wapi? Mtu kama Wanaina ataenda wapi? Sisi wote ni Wakenya. Na ile siku tutajua ukabila haina maana, tutaenda mbele sana. Tutaenda mbali sana. Unajua wakati nilikuja nikasimama hapa Kapseret, kuna watu walikuwa wanasema huyu ni Marakwet, huyu sijui nini, huyu ni. Sasa siku ile nikauliza hawa, mimi ni mkaaji wa hapa, nimesaliwa hapa, tulitahiriwa na huyu mtu, tulilelewa wote Sunday school. Sasa unaniambia nirudi Marakwet, mimi nitaenda kuanzia wapi? Hata sijui huko nitaenda nianzie wapi? So mimi nataka niwaambie umoja ni nguvu. Huyu Omondi alikuja hapa akiwa mwanabiashara mdogo, akawa kansela. Sasa yeye ndiye anatuongoza kwa vitu mingi. Tunapanga mambo mingi na yeye. Tuwe na Kimani, tuwe na mwingine pale. Hii maneno ya siasa ya ukabila ni maneno ya ujinga. Hata haina lugha nyingine, ni maneno ya ujinga. So ndani nikwambie rais, ile mambo ulifanya juzi bila kukusifu, kurudi nyuma na kuunganisha Kenya, hiyo sisi wote tuko hapo. Hata ule mtu Kalonzo Bilatati amesema ukiwezekana ongea na yeye. Ongea na kila mtu. Hii nchi ni yetu sisi wote. Tushirikiane. Unajua mimi nasikia watu wanasema na Kororia, hii kanisa mwenye alikuwa chief guest last year ni rafiki yetu Ndindi Nyoro. So ukirudi mwambie ile kanisa yako inaendelea vizuri na akuja afungue December. Unajua Your Excellency, hata Central Kenya. Unajua mimi naambianga watu wa Central, kama kuna Mkenya kabisa halisi mwenye hafai kuongea kuhusu ukabila ni mtu kutoka Central. Kwa sababu ukienda Turkana yeye ndiye anaongoza biashara. Ukikuja hapa Eldoret yeye ndiye anaongoza biashara. Ukienda kule Kisumu yeye anaongoza biashara. Lakini unasikia kuna mwingine anasema sisi watu wa mlima. Sisi watu wa mlima, msiguse mlima. Sasa unashindwa. Unajua ujinga haina dawa. Dawa ya ujinga ni wananchi waamue waseme let us get rid of this guy. Na ndio mimi nataka niwaombe sisi wote kama Wakenya tushikane na tuungane.
Na tusikuwe na hii tamaa ya kusema ati rais akiwa wenu, sasa rais huyu William Ruto ni wetu. Si ni hapa nyumbani? Ile kazi anafanya Central, ile kazi anafanya hapa nyumbani, ile kazi anafanya huko kwa kina Tande, Kenya mzima ni same. Mtu akishachaguliwa unakuwa kiongozi watu wote. Huwezi kuwa kiongozi wa kona fulani, unakuwa tena mzee wa mitaa unasema mimi ni mtu wa fulani fulani. Hata hapo Uasin Gishu. Nilikuwa naambia wewe Julius, hata hapo Uasin Gishu, hapa ni Kesesi. Si mimi ndio patron ya hii kanisa. Tuko na ile Catholic iko Kesesi pia. Sisi wote tuungane. Wacha kusema ati mimi ni wa Kesesi, mimi ni wa Kapseret, mimi ni wa wapi. Tukae na tufanye kazi. Ukipata nafasi ya kwenda Kapseret, enda ufanye kazi. Ukipata nafasi ya kwenda Namkoi, fanya kazi. So long as you are doing the right thing. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante.